Tarehe 1 mwezi wa 11. Nilipokea simu kutoka Bungoma kwa mchungaji wangu Pastor Alex Luamba. Akaniambia kwamba Ali, nataka kufanya mkutano wa nje na nahitaji nani? Nahitaji mwimbaji. Na nikatuma waimbaji kwanza ambao nilikuwa nao, waimbaji wa Kenya. Nikatuma namba za waimbaji ambao wanaweza fanya mkutano wa nje. Akaniambia kwamba nipe pia namba za waimbaji wa nje. Nikaangalia ni nani ambaye naweza pata namba yake, nikapata namba ya Rose Muhando. Mwenye alichukua uamuzi wa kuchagua ni nani ambaye ataenda kwenye mkutano ni mchungaji, sio mimi. Mimi nilipeana namba tu, lakini mwenye alikuwa na uamuzi alikuwa nani? Alikuwa mchungaji. Mchungaji baadaye nikatafuta namba ya Rose Muhando, nikaongea naye kwa simu, nikamuuliza kuna mchungaji anakuhitaji. Kuna mchungaji anakuhitaji wapi? Bungoma. Ningependa nipeane namba yako ili ufanye nini? Muwasiliane, muelewane. Nilichukua namba nikatuma, na nikatuma pia na namba zingine za wasanii waimbaji wa gospel wa Kenya. Baada ya kupeana namba, pastor alimchagua Rose Muhando. Wakaanza kuongea. Wakafika paka maelewano, akamwambia mkutano utakuwa siku gani. Rose Muhando akakubali ya kwamba atakuja kwenye huo mkutano. Tarehe 6 mwezi wa 11, Rose Muhando alitumiwa deposit ya 50,000. Deposit ya 50,000. Baada ya Rose Muhando kutumiwa deposit ya 50,000, Rose Muhando alituma picha kuconfirm ya kwamba maandalizi yaanze. Mimi pia nikatuma picha yangu na ziko pale kwa mitandao. Nikatuma pia picha yangu, maandalizi ya posta na mkutano yakaanza. Mkutano wa Bungoma ulikuwa ni mkutano wa nje pale Posta Ground. Mkutano ulianza kutengenezwa kulingana na hadhi na heshima ya Rose Muhando, kulingana na standard na hadhi ya Rose Muhando. Pastor akaanza kufanya matangazo. Pastor akaanza kufanya matangazo kwa media. Pastor akaanza kutangaza, akatoa poster. Matangazo yakaanza. Poster nikatumiwa, ikawa imekonfirmiwa ya kwamba poster iko na iko sawa. Unanisikia? So Rose Muhando nikampigia simu baada ya poster kutoka, nikapigia Rose Muhando simu, nikamwambia mliongea na pastor? Akaniambia yes, tuliongea na pastor, hata ameshatuma deposit. Nikasema ni sawa. Baadaye nilichukua posta ili kuweka kwa mtandao ili watu waanze kujua kwamba kuna mkutano. Pia mimi nisaidie mchungaji kufanya marketing ya huo mkutano, kwa sababu pia mimi nilikuwa mmoja wao wale waimbaji ambao walikuwa waende. Baadaye kama siku 3, 4, 5 hivi nilianza kuona posta zingine. Posta nikatumiwa kwanza posta kwa WhatsApp, posta ya mkutano wa Soi ambao umepangwa siku sawia na siku zetu. Baadaye nikapata mkutano posta ya Mariakani ambao umepangwa siku sawia na posta na mkutano wetu. Nikampigia Rose, nikamuuliza kwamba nimeona posta zingine zinatangazwa, nimetumiwa posta, nini ambacho kinaendelea? Akaniambia kwamba Ali, usiwe na shaka. Ali, usiwe na shaka, hao wameomba tu posta yangu ili wafanye matangazo. Nikasema ni sawa, lakini kwa sababu nilijua wale wachungaji ambao walikuwa wanafanya walikuwa na zile posta, wale wachungaji pia mimi nimeshaenda kanisani kwao.
Nikaanza kupigia kila mchungaji mwenye niliona posta. Nikampigia ule mchungaji wa mkutano wa Soi. Nikamuuliza, "Pastor, nimeona posta ambayo inafanana na posta zetu, posta yangu, kwa sababu tarehe ni sawia na tarehe yetu." Akaniambia kwamba hata mimi nimeona hiyo posta nikashangaa. Akaniambia nilikuwa engaged na Rose Muhando tarehe 3 mwezi wa 10. Wakatumia Rose Muhando deposit tarehe 3 mwezi wa 10 before sisi hata kujiengage na Rose Muhando, kabla yetu. So inamaanisha namuongelesha Rose Muhando ya kwamba kwa huu mkutano wetu tayari Rose Muhando alikuwa na ule mkutano na hata sijui. Alikuwa tayari ameshabukiwa na hata sijaona. Wakati niliweka hiyo posta kwenye mtandao ndo niliona. So nikapigia tena mchungaji wa Marekani. Akaniambia hata picha yenu pia mimi nimeiona. Nikarudi kwa Rose Muhando. Rose Muhando akaniambia, "Ali, usiwe na shaka, mkutano unakuja." Siku ilipowadia nikatoka nikateremka nikaenda Bungoma kwa sababu mkutano ulikuwa umeanza. Nikaanza mkutano, siku ya kwanza ilikuwa nzuri. Siku ya pili mashabiki wa Rose Muhando wakaanza kuzua vurugu. Kwa sababu Rose Muhando sio jina ndogo. Na nisikia, Rose Muhando ni jina kubwa. Rose Muhando ni mama ambaye ameheshimika hapa Kenya. Ni mtu ambaye hata mimi mwenyewe nimempa heshima zangu. Na kwa kweli mimi sijawahi kutana na Rose Muhando. Hatujawahi kuwa na mazoea na yeye. Na mimi si mtu wa kiki. Sikuwangi mtu wa kiki mimi. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu. So baadaye nikampigia Rose Muhando, nikamwambia mkutano umeshaanza. Akasema bado nakuja, usiwe na wasiwasi. Tarehe 20 na tarehe 24, tarehe 25 mkutano ikawa imechacha sana. Bado mashabiki wanasema mnatumia picha ya Rose Muhando ili kujiletea umaarufu. Mnatumia picha ya Rose Muhando ili kutukusanya sisi. Wacheni kujiletea umaarufu kwa picha ya Rose Muhando. Tarehe 26, siku ya mwisho, mimi ndio nilikuwa nimeshika microphone. Kwa sababu kando na kuwa mwimbaji nilikuwa pale kama MC. Baada ya kukaribisha waimbaji wengine wote wale ambao walikuwa pale chini, niliita nani, ilibidi sasa walikuwa wanangojea Rose aonekane kwenye mkutano. Baadaye hawakuwa wanaona Rose, watu wakaanza kuvua, wale mashabiki zake wakaanza kurusha chupa kwenye stage. Ikabidi nikakosa kwa sababu pressure ilikuwa imeshapanda wale mashabiki zake. Ikabidi nianze kuongea kile ambacho niliongea. Kile ambacho niliongea, hakuna kitu ambacho niliongeza wala kupunguza. Hata kama ni wewe, ungelifanya nini? Tayari mchungaji anakulaumu ya kwamba umeshirikiana na Rose Muhando kumtapeli hela. Ningefanya nini? Ningelifanya nini? Jana nilimwona akiwa kwenye press. Aliongea yake, lakini kila ambacho naweza sema, Rose Muhando na Mungu na mimi, sisi ndio tunajua kile ambacho tunaongea. Anasema kwamba mimi nilimtishia. Hicho ndio kitu ambacho alisema kwamba Ali alimtishia. Mkutano wa Soi walimtishia. Mkutano ambao ulikuwa Soi, ule pastor alimtishia. Alienda mkutano wa wapi? Mariakani. Rose Muhando anajiengage kwa mkutano wetu, tayari alikuwa na mkutano mwingine, ameshabukiwa mkutano mwingine. Mimi na Rose Muhando, ni nani anasema uongo? Mimi na Rose, nani anaongea uongo? So sijakuja hapa kujitetea, sijakuja hapa kujipiga kifua, lakini kile ambacho ningeweza kuambia Rose, msamaha ambao ulisema umenisamehe, ninashukuru. Lakini sio mimi nilikuwa faa niombe msamaha.
Ulikuwa wafaa uombe msamaha mafansu wako wa Bungoma, wachungaji wa Bungoma, kwa sababu wao ndio wenye uliwakosea. Ilikuwa yafaa uombe msamaha mashabiki zako wa Soi. Mkutano wa Bungoma haukuenda, pia mkutano wa Soi haukuenda. Ilikuwa uombe msamaha mafans wa Bungoma na mafans wa Soi, sio mimi. Mimi I was just nilikuwa tu ni kuconnect. Mimi sina kanisa Bungoma, mimi sina church Soi. Mimi yangu ilikuwa tu ni kukuunganisha. Na nataka kuchukua fursa hii kuwaomba msamaha wasanii wetu wa Kenya. Nataka kuchukua fursa hii kuwaomba msamaha wasanii waimbaji wa injili wa Kenya. Mnaweza kuwa mnanichukua, wengi nimeona wakiongea kwamba kwani aliyekuwa na waimbaji? Kwani aliyekuwa na waimbaji wazuri Kenya hii? Kwani hakukuwa na waimbaji wenye wanaweza fanya mkutano Kenya hii kutuliko? Mimi nilipeana namba. Namba zote ambazo zilikuwa zinahitajika mimi nilipeana. Mwenye kuchukua uamuzi alikuwa mchungaji. Na nataka kusema hivi, wachungaji wetu wa Kenya, wachungaji wetu wa Kenya tunawaheshimu sana. Lakini imefika wakati yafaa tuheshimu wasanii wa Kenya. Imefika wakati yafaa tuwaheshimu wasanii wa Kenya. Imefika wakati tujenge wasanii wetu wa Kenya. Imefika wakati hata kama ni I'm very sure kama angehitaji wasanii kama watatu wanne, hizo 200,000 zingetosha wasanii hata watano na wangekuja pale na wakahudumu. Lakini mimi sikukuwa na uamuzi. Mwenye alikuwa na uamuzi ni mchungaji. Mimi yangu ilikuwa tu ni kupeana. Kwa sababu nilimwambia pastor, kuna wasanii, pastor, kuna wasanii wengine wa Kenya wazuri. So mimi chenye naweza sema, mimi Rose ninakusamehe. Ninakusamehe kwa kuandaa wa Kenya. Rose, ninakusamehe kwa kuniweka kwenye hali ambayo niliomo saa hii. Hali ambayo niliomo saa hii, mafans wangu wameshindwa kuniamini. Wanadhani ya kwamba Ali ndio alimchokoza Rose Muhando, kwa sababu kila kitu ukiangalia internet imeonekana ni Ali. Ali ni mbaya. Ali sio mzuri. Ali anamchokoza Rose. Ningefanya aje? Ningefanya nini? Nilijaribu kadri ya uwezo wangu kama Ali. Nilijaribu, lakini nikafika mwisho. Tuendelee kuheshimu, hilo tu ndio jambo wanaweza sema, na Mungu awabariki.
Nina maswali mawili. Naitwa Shiko kutoka SPM Buzz.
Yes.
Swali la kwanza ni jana Rose kwenye press aliweza kusema kwamba zile shilingi 50,000 aliweza kurudisha. Kwanza nataka utuambie kama alirudisha. La pili, kuna fununu kwamba umeweza kupata threats kutoka kule Tanzania. Je, ni ukweli?
50,000 alirudisha siku ya tarehe 24, siku ya mkutano kuanza. Tarehe 24, na alirudisha pesa Bungoma, na the same same day alirudisha tena pesa Soi. Tarehe 24 siku ya mkutano. Alitumiwa pesa lini? Alitumiwa pesa tarehe 6 mwezi wa 11. Kwa nini Rose? Kwa nini? Swali langu ni kwamba kwa nini Rose akae na hizo pesa hiyo wakati wote kama alikuwa anajua akuji kwenye mkutano? Kwa nini Rose akubali pastor aende gharama zote? Kuunda mkutano wa siku hata moja ni gharama. Rose Muhando aliundiwa mkutano kulingana na hadhi yake ya Rose. Pastor alifanya matangazo. Mkutano wa Bungoma kulingana na vile pastor ananiambia ulicost 1.5 million. 1.5 million siku tatu. Rose Muhando alitafutiwa mahali pazuri. Rose Muhando alifanyiwa matangazo ya kutosha. Sasa ukirudisha pesa siku ya mwisho, ukirudisha pesa siku ya mwisho ya mkutano, saa hizi vile tunaongea hivi, Sikofi wako hapa, Rayvanny wako hapa, si kuna waandalizi wa mkutano.
Kuna waandalizi ambao wameandaa mkutano. For example, akacancel hiyo mkutano siku ya mwisho ya mkutano, atachukuliwa hatua ama atachukuliwa hatua? Yafaa achukuliwe hatua. Tukienda kwa ukweli ni kwamba yafaa Rose Muhando achukuliwe hatua kwa sababu alidanganya. Alidanganya.
Nauliza, umejaribu kukaa chini, kwa sababu tulimuuliza kama tulikuwa naye jana, tukajaribu kumuuliza kama mmejaribu nyinyi kukaa chini bila kwanza media, msuluhishe kikanisa, mwelewane, imejaribu kuongea one on one ama mpatani kama
Yes. Rose Muhando aliniblock. Rose Muhando, baada ya hayo yote Rose Muhando alikuwa amenipiga block. Alinipiga block, nilijaribu, haikuwa ninge hata mkutano, hata ule mwenye ule mkutano wa Soi, mtayarishi wa mkutano wa Soi, iko hata kwenye media pia yeye alimblock. Swali lingine,
Kuna swali ambalo nilikuwa nimeulizwa.
Nimekuuliza zile threats.
Pengine umejaribu kuhusisha vyombo vya usalama, labda maskari na kitu kama hicho?
Mbona
hawezi jibu.
singeweza kupeleka vyombo za usalama kwa sababu mwenye mkutano ndio mwenye alikuwa na authority ya kufika hapo, kwa sababu mimi nilifika uamuzi wa kusema kwa sababu nilichukuliwa ni kama mimi nimeungana na Rose kufanya nini kwa tapeli, kwa sababu fununu pale ndani ndani zilikuwa zinaonyesha kwamba Ali amekuwa tapeli.
Ali, kuna nduru za kuaminika kwamba kuna jumbe ambazo za kukutisha zimetumwa kwenye simu ya kwako, wasanii kutoka hapa nchini Kenya na wengine kutoka kule Tanzania. Labda ningependa uweze kufafanua, ni kweli kwamba maisha yako hatarini?
Ilikuwa siku ya, ilikuwa on today's on when?
Sasa.
Today's on Thursday. It was on Tuesday. Nilipokea jumbe kutoka shirika la Tanzania. Sijui kama naweza pata hiyo simu, naweza pata hiyo simu so that iwe ukweli, isiwe ni kitu ambacho ni fununu. Tusisikie fununu. Kama kuna mtu ako rahisi hapa kunisomea, anaweza soma kile ambacho kimeandikwa hapa, kwa sababu imetumwa kutoka Tanzania. Unaweza soma. Karibia hapa ili usome. Ya hii.
Naitwa Stella Joel na ni katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation. Tumepokea malalamiko kutoka kwa mwimbaji Rose Muhando wa Tanzania kwamba unafadhiliwa ili kumchafulia jina. Kwa kuwa sio vizuri kusikiliza upande mmoja, tukaona tupate maelezo upande wa pili kabla ya hatua ingine hazijachukuliwa, kwa sababu kuna link zinasambazwa na tayari imetazamwa na watu wengi sana. Saa hii ni tuhuma hizi kama hizo. Saa hii tuhuma hizi kama sio za kweli, hatua zitachukuliwa bila wewe kuwa na taarifa, bali kwa kuwa wote ni watumishi, tunaomba maelezo ili kuona kama huo mgogoro unaweza kuisha bila hatua za kisheria. Asante.
Haya, kuna lingine hapa. Baadaye pia alituma ingine. Alituma ingine. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa.
Nimeongea na Rose Muhando let me start again. Nimeongea na Rose kuhusu kuomba msamaha. Amesema yeye hana hatia sababu aliwarudishia pesa baada ya kuona mnamtishia. Akaamua arudishe pesa, lakini